Lakini wawe na akiba maneno.
Ndio.
Mimi siwezi nikamkatia tamaa kocha Romain Folz, na nawaambia hata wanayanga wao wenyewe, huu ndio muda wa kuweza kutoa sapoti kwa timu yao. Hakuna kitu kibaya kuingizwa mkenge. Kuna vitu vya msingi ambavyo kocha anaviangalia. Kumbuka timu imesafiri hapa, imecheza mechi nyingi tu. Wanipata vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo jaribu kuangalia, angalia wachezaji wakiwa ambao wanafahamiana wao kwa wao. Kuna chemistry na coordination ya timu. Kwa hiyo ni mapema sana kusema kocha mbinu hana, haiwezekani. Anayesema kocha mbinu hana, yeye hata ukimpa timu ya academy hawezi. Ni muuni tu. Kwa hiyo cha kufanya watu wawe na akiba ya maneno.
Wanasema Yanga inashinda lakini burudani hawaipati.
Sidhani kama ni kweli. Sidhani kama ni kweli kwamba ni Yanga inashinda afu hakuna burudani.
Hakuna burudani.
Sio kweli, sio mtu wa mpira.
Yaani mpira ule hakuna.
Ngoja niwape jambo moja. Wakati michuano ya vilabu bingwa duniani, washabiki wengi duniani hawakumuelewa Xabi Alonso. Wakasema Real Madrid imepigwa. Imekwenda kushinda mechi ya 6 mfululizo mpaka dakika hii. Aliingia mgogoro na Rodrigo kama mnakumbuka. Aliingia mgogoro na Vinicius Junior kwa sababu ya mihemko tu ya watu. Timu inapata matokeo, maana yake nini? Timu inatengenezwa.